Bana, mapenzi yamekuwa ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana. That's why Jay Melody ameamua kudedicate tarehe 20 ya mwezi huu hapa kwa ajili ya kuwapa watu tiba pale kipande cha Warehouse Masaki. Ushanielewa vizuri. Sasa hii ni Road to Tiba ya Jay Melody, show kubwa kabisa ambayo itafanyika pale tarehe 20. Na ambako mimi nimesimama hapa ni sehemu ambayo Jay Melody amekuja kufanya mazoezi maeneo ya Mikocheni, na ni mazoezi ya live band. Tarehe 20 Jay Melody ananiambia itakuwa ni show ambayo atapiga live kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa show nzima. You can imagine that. So mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kuangalia anafanya mazoezi na kina nani, mazoezi yanaenda vipi ili kila kitu kiwe sawa, au sio bwana? Tarehe 20 kama nilivyokuambia, Warehouse pale, Jay Melody atakuwa anapiga bonge moja la show, na hii hapa itakuwa ni show kwa mara ya kwanza tukienda kuenjoy ngoma 14 ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya Therapy, ambayo inatokea kuwa album namba 1 kwenye career yake ya muziki. Anapiga matizi hapa. Kwa mimi nikasogea nipige naye matizi. Mimi naitwa Danzo, behind the camera ni Charles. Tuanze mazoezini.
Mimi mwezio mi nitapoteza, jua na kuamini, kelele na maneno ya fyatu usitie akilini. Mwezio mingu mkumeza, sio mboga sabini. Wajinga wataki ibaki kismati, mimi nipate raha. Wanaanda kamati minuno ya kila saa, zengwe mpaka basi tikisa washua fujo kila saa, simu zao za simati, mapicha ya kila saa. Je, mami uridhike na goroka, usijewe ukanizuga na penzi letu gemla nyoka. Angalia usijegonga, mami ridhika na goroka, usijewe ukanizuga na penzi letu gemla nyoka. Angalia usijegonga, mimi nakuzimia sana. Uo uo iyagayo uo uo mimi nakuzimia uo uo iyagayo uo uo mami ridhika na goroka, usijewe ukanizuga na penzi letu gemla nyoka. Angalia usijedunda, mami ridhika na goroka, usijewe ukanizuga na penzi letu gemla nyoka. Angalia usijegonga, mimi nakuzimia. Uo uo iyagayo ndo liendelee, lisije likaungua, kwa maneno lipotee. Nitaomba samani, makosa unisamehe, si unajua hali ya mtembeze. Mami ridhika na goroka, usijewe ukanizuga na penzi letu gemla nyoka. Angalia usijegonga, mami ridhika na goroka, usijewe ukanizuga na penzi letu gemla nyoka. Angalia usijedunda, mimi nakuzimia. Oh no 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 no, iyaga iyo oh, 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 oh. Mimi nakuzimia.
Akilini mwezio mingu mkumeza, sio mboga sabini. Wajinga wataki baki kismati mini patera, wanaanda kamati minuno ya kila saa, zengwe mpaka basi eti kisa washua fujo kila saa, simzaza simati mapicha ya kila saa. Je, mami uridhike na koroka, usije ukanizuga, ni mapenzi letu gemu la nyoka, angalia usije dunda, mami ridhika na koroka. Yeah. Oh, na, na, na. Oh, na. Sweet like a kuku, tamu sana, sweet like a soup, I'm going to die. Kwenye dimbwi sijiwezi, nimezama. Mikorazon, my baby mwanana, penzi hulifichi kama ni sindano inachoma, misiambiliki hata wakaniroge Kigoma. Ukiugusa mwili wangu nashituka moyo pa penzi wangu nishike sije nikapaa, kama mvua na
Hey, I hope umeenjoy kwa ufupi kidogo mazoezi ambayo umeyafanya Jay Melody ya live band, and then amemaliza mazoezi, niko naye hapa. Inakuwaje mzee? Uko poa?
Shwari mzuka kama kawa.
Hongera sana.
Shukran sana.
Tuko tunaelekea tarehe 20 Warehouse. Nimeambiwa hii itakuwa show ya kwanza ya Jay Melody kupanda kukaa kwenye stage kwa muda mrefu na itakuwa ni live band full.
Yeah, itakuwa live band, itakuwa pia ni show ya muda mrefu kwa sababu toka nimeanza mziki mpaka leo nyimbo zitapigwa nyingi, japokuwa sio zote kwa maana ya kwamba zingine zilikuwa za ki underground nini, umeelewa? Lakini tutapiga zile nyimbo ambazo zimefanya vizuri pia ambazo wengi wanazipenda na wanazijua. Lakini kikubwa zaidi tutakuwa na hiyo connection na watu wengine tofauti tofauti, ma comedians, watu wa movie, wadau na mashabiki pia, dancers. Kwa hiyo itakuwa ni show fulani kubwa ambayo itakuwa ina maandalizi makubwa, lakini pia na wasanii wengine wakubwa, wengine ambao ma legend nimeimba nao, wengine ambao nimeimba nao hivi karibuni, wasanii wadogo. So itakuwa show fulani nzito sana.
Nice.
Yeah.
Hongera sana.
Shukran.
Mimi nafahamu Jay Melody ni mtu anaimba sana live, lakini kutokana na type ya shows pengine tunazopata kila siku hazituruhusu kuonyesha ule uwezo kwa ukubwa sana. Kwa pengine watu ambao wataenda kutazama show kesho, I mean, eti kesho tarehe 20 Warehouse wanaweza kupata hiyo nafasi, sio?
Ndio. Of course si mara nyingi sana tunafanya show club na club sio sehemu ya band. Yeah, kwa hiyo na hiyo ni mara nyingi zaidi kwa sababu hata hizo show za matamasha pia zinakuaga maandalizi yake hayawi kama tunavyotarajia. Ndio maana mara nyingi watu wanaandaa show zao ili afanye schedule yake nzuri kwa ajili ya kuandaa ile band nini na vitu vitakavyokuwa. Hata mara kadhaa nimejaribu jaribu kwenda hata na vitu tofauti tofauti kwenye show zangu kama vinanda, magita, lakini bado sijapata kile kitu kikubwa ambacho nilikuwa nahitaji. Kama mimi nilivyojifunza nikiwa THT, nilikuwa natamani kufanya live band ambayo iko strong, imetimia kila sehemu, drum, solo, bass, kila kitu. So kitu ambacho naweza kusema mtu akija kwenye hii shughuli, kwanza ni live band, hadi hao walofanya collab itakuwa ni nyimbo zao zote tutazipiga kwa live, umeona?
Nice.
So wakija hapa wataenjoy sana, wakija kwenye hiyo show wataenjoy kwa sababu itakuwa ni show ambayo hakutakuwa na playback, yani itakuwa ni show ya kitofauti, hata jinsi ambavyo itavyopigwa tofauti kabisa yani.
Nice.
Yeah, kwa hiyo nafikiri ni muziki tu wa band.
Nice.
Yeah.
Hongera sana. 100% live show na itakuwa ni stage show ambayo inaweza ikatumia masaa mangapi, ukatumia masaa mangapi on stage?
Masaa ili tusichoshe watu kwa sababu show za bendi zinajulikana. Ingekuwa club kila mtu anaruka kweli. Lakini show hizi za band za watu kutulia kusikiliza nini kinaimbwa sometimes, japo kutakuwa na vibe kubwa kwa sababu kutakuwa na ma celebrity wa kutosha, ingia za hapa na pale za watu wengine ambao watakuja pale on stage. Umeelewa? So nafikiri inaweza kukosti kama masaa matatu hiyo show ambayo itakosti.
Nice. Nice. Sio mara zote tunampata Jay Melody masaa matatu on stage anaimba tu, unajua. Kwa hiyo make sure unafika pale Warehouse tarehe 20. Chochote unatamani kushare, manake umetoka kwenye mazoezi. Anything unatamani kutuambia kuhusu hata mazoezi ambayo umefanya leo?
Tunaendelea vizuri na mazoezi, mazoezi yako sawa. Tunaendelea kuandaa shughuli yetu, lakini kikubwa ambacho naweza kusema nawakaribisha sana kwa sababu pia sijapata nafasi hiyo kwa ukubwa, japo ndo tumeanza shughuli, lakini nichukue hii nafasi kuwakaribisha sana mashabiki zangu ambao wao ni sehemu kubwa ya hii shughuli. Kutakuwa na viingilio vyao vya mashabiki kuingia, ukiacha na wadau na mastaa wengine watu maarufu. Lakini kikubwa zaidi ni wakaribisha mashabiki zangu ambao wanapenda muziki wa Jay. Kuna wale ambao wamenipenda kwenye Goroka, kuna wale ambao walianza kwenye Ubahulu, kuna walioanza kwenye Nakupenda. Wote karibuni sana kwa sababu nafikiri itakuwa ndo show yangu kama unavyosikia zile show za msanii mkubwa, msanii kafanya show kubwa ya Jay Melody inafanyika pale Warehouse tarehe 20.
Hii ndio show kubwa.
So karibuni sana, nawapenda sana. Yes, nawakaribisha, ni hivyo.
Nice. Kwa sababu tuko na muda mwingi tutaendelea kupiga story. Mimi nashukuru sana kwa muda huo.
Nashukuru pia kwa muda wenu. Clouds pia ni partnership wetu katika hii shughuli. Yes, kwa hiyo karibuni sana watu na wadau.
Nice. Bana, tiketi tayari zimeanza kupatikana, si ndio Malamshe? Tiketi zinapatikana na unaweza kuzipata Clouds Media pale, unaweza kuzipata kwa Shilole Shishi Food, unaweza kuzipata pia Sharo Baro wa Insta maeneo ya Kinondoni. Umeona, unaweza kuzipata pia Vunja Bei na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo tutakuwa tunaendelea kukusanua tu. Na ukizipata tiketi yako hakikisha pia unanyuka man, unanyuka, unanyuka. Tunavyoiongelea band hatuwezi kuacha kumuongelea moja kati ya washikaji ambao huwa wanakaa pale wanapiga, hii haijalipiwa ikakangu. Wanakaa pale wanapiga live. Umeona, ni kiongozi wa live na ndo atakayekuwa anaongoza timu nzima itakayo perform tarehe 20 Warehouse. Sema chochote kakangu, unakuwaje kwanza?
Fresh fresh.
Uko poa lakini champion.
Good good mzee wangu.
Anaitwa Eze Drums. Huwa unamuenjoy sana kwenye live band. Jay Melody ananiambia hii itakuwa ni show yake ya over 3 hours kwenye jukwaa na itakuwa ni live kabisa. Maanake jukumu la kufanya live iwe tamu nalo wewe kakangu. Sema chochote, tumeanza mazoezi leo.
Unyama, yani kitachotokea ni kikubwa sana. Unajua Eze anapokuwepo siku zote kwenye mambo ya kudirect pale kuweka unyama.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunaenda kufanya show kali, watu waje tu waone show kali, yani show kali.
Waje
Tunahama sasa hivi Bongo, hatutaki show zile za kuunga unga, siji za mazoea hatutaki. Sasa hivi tunataka show hizo.
Zimezonyooka.
Chips nyingi.
Si ndio? Nafahamu tunapoongelea band tunakuongelea wewe. Lakini tukisema show tunakuongelea wewe pamoja na msanii na timu yako, umeona? Nimepiga story na Jay Melody. Nigusie kidogo kwa upande wenu, mmejipangaje, mnatamani kuleta nini cha utofauti?
Sisi tumejipanga vizuri sana. Yani kuna vitu vingi vya tofauti ambavyo tumevitengeneza kwenye show, kwenye upande wangu wa waimbaji wakali, wapigaji wakali. Kwa hiyo tutakuwa tuna intro kali. Yani unyama tu, yani sijashindwa kuelezea, lakini ni kwamba vitu vitakufanyika waje tu waone, kwa sababu nitakuelezea hapa hapo mdundo haupo, utakuwa unielewi, unajua.
Yeah, nakuelewa.
Nitakuwa nakupigisha story. Niko kwenye mdundo pale utanielewa.
Nice, nice.
Yes.
Bana, najua kwa uchache pia mmeenjoy jinsi ambavyo watu walikuwa wanafanya mazoezi. Timu nzima ilikuwa ikifanyisha mazoezi ilikuwa inaendeshwa na Eze Drums. Sema chochote cha kuelekea tarehe 20 ni kuacha.
Watu waje mapema. Show tunataka tuanze mapema. Saa 6 watu wamefika. Show inaanza saa 6. Je, unajua je anavyoimba? Je ni mkali kwenye kuimba live. Kwa hiyo tumejipanga vizuri, tunataka tufanye show kubwa, show kali, yani show ambayo sio ya kawaida.
Nice, nice.
Yes.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother. Bana, Road 2 tarehe 20 kwenye tiba ya Jay Melody ipo vizuri kabisa chini ya mikono yangu. So we make sure tu unakuwa karibu na sisi kupitia platform zote ambazo tuko nazo. Umeona, umenielewa eh? Kupitia platform zetu za mitandao ya kijamii namaanisha Instagram, Facebook, Twitter, tunatumia Clouds Media, Clouds TV, Clouds FM. Umenielewa vizuri. YouTube channel yetu hapo ni Clouds Media. Make sure una subscribe kupata ma stories mob kuelekea tarehe 20. They call me Danzo. Mshikaji ambaye huaga na kusogezea haya ma update. Nyuma ya kamera anaitwa Chaz. Mlango ambao niliingilia ndo huu hapa ambao mimi nautokea, kwa sababu kazi yangu ilionileta hapa imeisha. Dadangu, asante bwana.
Asante na karibuni.
Je, tuondoke.